Baba yangu, mama yangu, ndugu yangu na rafiki yangu mpenzi, karibu tena. Karibu tena katika masomo yetu, madarasa yetu kuhusiana na familia, utume wa familia, semina za ndoa, semina za wamama, semina za wababa, semina za vijana na watoto. Utume wa familia, semina za jumuiya ndogo ndogo, semina za vyama vya kitume, semina za uongozi, uongozi wa jumuiya, uongozi wa vyama vya kitume, uongozi wa halmashauri walei, uongozi katika utume wa familia. Makatekista wa misionari wa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, tunasikia faraja kubwa kupata nafasi hii ya kushirikisha utume wetu. Tunashukuru Mungu kwa wewe unayetufuatilia katika mitandao ya kijamii, lakini pia unayetufuatilia kupitia semina zetu kwenye maparokia mbalimbali, na soon kwa sala zako, kwa msaada wako, tutakuwa na centers sehemu mbalimbali kuhakikisha walei wenzetu ambao wana mahangaiko na mahitaji mengi ya mafundisho ya utume wa jinsi hii waweze kufikiwa, waweze kusaidika. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache, mapadri ni wachache, watu ni wengi. Kanisa limesema waandaliwe walei waliokomaa katika imani. Kwa hivi sisi tunataka kushiriki, kuchangia, tukishiriki pamoja na hierekia, tukifanya utume na kazi pamoja na hierekia, tuweze kufanya jambo hili liwe jepesi, tuweze kuwafikia watu wengi, kushiriki pamoja katika utume. Basi nilikwisha pita katika sehemu mbalimbali kwenye masomo yaliyotangulia, nilikwisha kwenda sehemu mbalimbali kwenye masomo yaliyopita, na hasa katika somo la tatu leo tunapoanza, tukwishafanya masomo mawili nyuma kuhusu kuambatana, na leo ninaenda sehemu ya tatu kuhusu kuambatana. Basi karibu na tuanze pamoja katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu na Baba, ninakushukuru. Sante kutupatia nafasi ya kukaa pamoja miguuni pako kama watoto. Sante Mungu kwa wema wako na upendeleo wako kwetu. Sante Mungu kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Baba na Mungu, tunakushukuru kwa kuwa hatufanyi haya kwa ajili ya sifa zetu, bali wewe utukuzwe na sisi tutakatifuzwe. Tunayafanya haya kwa ubatizo wetu, tuweze kushirikisha mapaji na karama zetu katika kuujenga mwili wa Kristo. Tunaomba uliruhusu neno lako liwaponye na kuwatoa katika maangamizo ya mioyo yao wote wanaoteswa, waliovunjika moyo, waliokata tamaa, waliopoteza matumaini, lakini na wale ambao wanahitaji kupata ufahamu, maarifa, maana neno lako limesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nami mtumwa wako mwenye dhambi nisiyestahili, kwa ubatizo wangu niweze kulishirikisha neno hili kwa mamlaka ya kikuhani, kinabii na kifalme. Kaa nasi na ukajitwalie utukufu tena siku ya leo. Tunaomba na kushukuru katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, tulikwisha kuona nguzo ya kwanza ya ndoa ilikuwa kwa hiyo mwanaume ataacha baba yake na mama yake.
Tulikuwa na sehemu tatu katika hilo somo. Hiyo nguzo ya kwanza tuligawa sehemu tatu, sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na sehemu ya tatu. Tukaja nguzo ya pili, naye ataambatana na mkewe. Tumekwishaona sehemu mbili na leo tunaenda sehemu ya tatu. Tuliona sababu nyingi za kibiblia kuhusu kuambatana. Amosi 3:3. Je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja isipokuwa wamepatana? Tuliona Zaburi ya 133. Tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Kule mwisho anasema maana ndiko Bwana alikoamuru baraka na uzima hata milele. Baraka na uzima vimeamrishwa na Mungu viende kwa watu wanaokaa pamoja kwa umoja. Kwenye kuambatana kuna malupulupu ya kuambatana, mojawapo ni kukaa pamoja kwa umoja, na huko ndiko Bwana alikoamuru baraka na uzima hata milele. Tuliona katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 aya 7, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo dhaifu na kama warithi pamoja nanyi katika neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kuomba kwenu kusizuiliwe. Maana yake sala na maombi yanaweza kuzuiliwa ikiwa hamjaambatana, hamna ushirika. Kuambatana ni jambo muhimu, zito, gumu sana, la lazima. Wanandoa wengi wanakimbia kuzungumza, wanakimbia kupatanishwa, wanakimbia kusamehe. Ukishakaa tofauti, ukishaweka ubinafsi, kinachofanya ushindwe kusamehe, kinachokufanya ukatae kukaa meza moja ya mazungumzo ni ubinafsi, ni kujihurumia kupita kiasi, ni kujiona wewe ni mtakatifu na mkamilifu, mwenzako ndiye mbaya kupita kiasi. Ndugu yangu, lazima tukae chini tuzungumze. Lakini tumeona Injili ya Mathayo sura ya 18, tulienda aya 20, tukarudi aya ya 19, tukaona neno la Mungu. Yesu mwenyewe anasema, kwa maana walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nipo papo hapo katikati yao. Hapo kwenye kuambatana ndipo Yesu alipo. Aya ya 19 anasema, kwa maana watu wawili wakipatana katika jambo lolote hapa duniani wakamuomba Baba yangu aliye mbinguni, Baba yangu aliye mbinguni atawafanyia jambo lolote. Mkipatana na kuomba jambo lolote ninyi wawili, na Biblia imesema kwenye Mathayo hiyo hiyo 19 aya ya 5 na ya 6, kwa maana nyinyi si wawili tena, ni mwili mmoja. Kama nyinyi wawili ni mwili mmoja, nyie ndio wenye haki ya kupata baraka, kupokea baraka za lolote mtakaloliomba hapa duniani, mkiwa mmepatana, mkiwa mmeambatana, mkiwa mnaenda pamoja, mkiwa mna ushirika, mnapaswa kufanikiwa. Hamfanikiwi kwa sababu hamjaweka umoja, hamjaweka umoja, hamjaweka nia moja. Ndugu yangu, ni kwa hasara yako kutokuambatana. Ni moja ya nguzo muhimu. Ningetaka kila mwanandoa chini ya jua ajue. Ningetaka kabla hujaingia kwenye ndoa ujue. Mara nyingi tumefundishwa mafundisho ya makatazo, usi, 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 ukii ita, ukii ita. Sasa mi nataka upate ufahamu, nataka ujue ubinafsi ukupungue, kwa sababu usipofahamu haya unaweza ukafikiri mume anataka kukutawala, mke anataka kutawala. Mwanaume ni kichwa, ana nafasi kwenye ndoa, na mwanamke usipompa mwanaume hiyo nafasi hamuwezi kufikia kwenye kuambatana. Apewe nafasi yake. Lakini mwanamke pia, Biblia inasema kila mwanamke aliye na hekima anajenga. Kwa hivi kibiblia mjenzi ni mwanamke. Wewe baba ukae ukijua kwamba pamoja na kwamba wewe ni kichwa, lakini anayejenga familia yako ni mwanamke. Unahitaji kumpa heshima anayostahili. Ndio maana waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 aya 7, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa heshima, kwa kuwa usipompa heshima Atashindwa kukujengea familia na nyumba yako. Kwa hiyo kwenye kuambatana, hivi vitu vikikosekana, hamwezi kuambatana. Usipotambua thamani, nafasi ya mwenzako, hamwezi kuambatana. Usitafute mchawi, usitafute mbaya, tafuteni mzizi wa fitina. Na mwisho wa siku, hata ikitulazimu kushuka chini, kunyenyekea kwa ajili ya kumsaidia mwingine aliye dhaifu, ili kuambatana kukae sawasawa, tutafanya na utapaswa kufanya, kwa sababu kwenye ndoa pia kuna kitu kinaitwa sadaka, tutakiona baadaye. Rafiki yangu, sasa leo nataka ujue, mkikosa kuambatana kuna madhara, kuna matatizo mtakayoyazalisha katika familia. Niligusa kidogo sehemu ya pili, sasa ndio mahali pake. Cha kwanza nilisema mtashindwa kulea watoto. Watoto watatumia tofauti zenu kuwawini, kuwagawa. Watatumia tofauti zenu kupitisha udhaifu wao. Watatumia tofauti zenu kupitisha shida zao, aibu zao. Na kwa kuwa wewe utahitaji faraja ya watoto, maana huipati kwa mwenzi wako, utataka kwa watoto uonekane kama wewe unawatia moyo, kumbe unawaharibu. Kumbe unawaharibu. Nao wanajua watoto wana akili kuliko unavyofikiri. Watoto wana akili kuliko unavyofikiri wewe. Vichwa vinajumlisha kuliko unavyofikiri wewe. Watatumia udhaifu wenu. Watapita wakiwa wamekosa mafundisho wanayostahili kuyapata kwa kuwa hamna ushirika. Wakitaka jambo fulani na wakagundua kwa mama kutokana na alivyo hatutafanikiwa, wanaenda kwa baba. Na kwa kuwa wewe unataka uwaonyeshe huko upande wao, utaambatana nao. Watakapogundua kuna jambo lingine wanalitaka kwa baba haiwezekani, wanakimbilia kwa mama. Kwa kuwa mama anawahitaji watoto ili aonekane yeye ni mwema kwao na yeye tatizo ni baba yao, atakubali hata kama jambo ni la ujinga. Matokeo yake watoto watafika umri ambao hawawezi kulelewa tena. Muda wa kuwalea hamkuambatana. Hati ya elimu na hati ya fumbo la kanisa imezungumza kwa maneno mazito. Maaskofu wamesema kwa sababu hawa watoto kuzaliwa na kulelewa kumetokana na wazazi. Wazazi wanashika wajibu mkuu kiasi wajibu huu usipotimizwa ni vigumu kuziba pengo. Pengo hilo halizibiki. Pengo hilo halizibiki. Maaskofu wamesema kwenye ile hati ya elimu, hilo pengo halizibiki. Wazazi tusipoambatana hatuwezi kusaidia watoto. Watoto, msitumie udhaifu wa wazazi kufunika mambo yenu. Ni kwa hasara yako. Ni kwa hasara yako. Naomba nikupeleke mbele kidogo. Mkikosa kuambatana hamtaweza kusali pamoja. Mkikosa kuambatana, familia ambayo haiambatani haiwezi kusali pamoja. Huyu anasali, huyu anaenda ndani kulala. Huyu anasali, huyu anatoka. Na mwingine anamuona anasali unafiki. Kwa nini hamuwezi kusali pamoja? Unamuona mwenzako ni mnafiki. Unamuona mwenzako sio muelewa. Unajiona wewe ni mkamilifu, yeye ambaye anasali kwa kuwa hapatani na mambo yako, kwa kuwa hamuambatani, unamuona ni mnafiki. Kwa kushindwa kusali pamoja, hamuwezi kupata neema mnayohitaji kutatua hizo changamoto. Mwisho wa siku, pamoja na hizo changamoto zinazowatofautisha, mngekaa chini mkasali, Mungu angewapa msaada mnaohitaji. Sasa mnakimbia hata msaada wa Mungu. Familia ambayo haiambatani, kila mtu ataishi kivyake, kila mtu atafanya kivyake, kila mtu ataamua mambo kivyake. Na mnayoamua pamoja ni kwa sababu ya njaa inayowatesa. Mambo mengi hamwezi kushirikishana. Familia ambayo haiambatani, Maisha ya mchepuko kwenye familia itakuwa kitu cha kawaida. Utatafuta mahali pa kwenda kutafuta faraja, hata kama ni mahali pa dhambi. Unaweza ukakimbilia kwenye matukio mazuri, lakini sio kwa sababu ya uzuri. Unakuta umekimbilia kwenye kwaya, umekimbilia kwenye chama fulani cha kitume, ni kitu kizuri kwa sababu kule unaenda kusali ili Mungu akupe njia, lakini usipoangalia hicho chama cha kitume, huko ulikokimbilia kunaweza kukawa kichaka cha kuficha wajibu uliopaswa kuufanya ambao ni wa muhimu kuliko yote unayofanya. Biblia imesema patana kwanza na mshtaki wako ndipo ukatoe sadaka. Weka sadaka yako chini, nenda upatane. Sasa wewe umekimbilia huko bila kutengeneza kwanza nyumbani. Familia ambayo haijaambatana itakuwa na matumizi mabaya ya fedha. Itakuwa na matumizi mabaya ya fedha wanayoipata. Familia ambayo haikuambatana itapoteza baraka zote tulizozungumza. Kwa ndani ya kuambatana ndiko kwenye baraka na uzima hata milele. Sasa baraka itatoka wapi? Amesema watu wawili wakikubaliana na kuomba jambo lolote hapa duniani, Baba wa mbinguni atawafanyia. Nyinyi hamwezi kukubaliana. Amesema tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Ninyi hamwezi kukaa pamoja kwa umoja. Na amesema huko ndiko alikoamuru baraka na uzima hata milele. Waraka wa tatu wa Yohane sura ya kwanza aya ya pili amesema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako inavyofanikiwa. Sasa wewe umeshindwa kwenye kuambatana, huruhusiwi kuwa na afya njema, huruhusiwi kufanikiwa kwenye mambo yako yote. Amesema naomba ufanikiwe kwenye mambo yote. Utafanikiwaje kwenye mambo yote? Na amesema kama roho inavyofanikiwa. Sasa kiroho hujafanikiwa maana mjaambatana. Kwa hiyo wewe unazunguka kuombewa, ukifikiri kuombewa kutaenda kutatua matatizo. Matatizo yanatatuliwa kwa kuzungumza, matatizo yanatatuliwa kwa kukaa chini, kwa kunyenyekea, kwa kusamehe, kwa kuvumilia. Wewe kuvumilia uwezi, kusamehe uwezi, unakimbilia maombi na mikutano mpaka Yesu atakukuta sura imekuwa mkutano na hana cha kukusaidia. Mwenye masikio na asikie. Lakini pia familia ambayo haiwezi kuambatana itakuwa imejaa magomvi na mafarakano. Magomvi na faraka hapo ni nyumbani kwake. Hamna uwezo wa kuyatoa hayo magomvi na faraka mpaka mmepatana. Hamna uwezo wa kutoa magomvi na faraka mpaka mmepatana. Familia ambayo haijaambatana, marafiki na ndugu watakuwa na nguvu ndani ya hiyo ndoa kuliko wanandoa. Nasema hivi, familia ambayo haiwezi kuambatana, marafiki na ndugu watakuwa na nguvu ndani ya hiyo ndoa kuliko wanandoa wenyewe. Familia ambayo haiwezi kuambatana hawawezi kuaminiana. Familia ambayo haiwezi kuambatana hawawezi kuaminiana. Familia ambayo hawawezi kuambatana hawatakuwa na ushirika katika tendo la ndoa. Hawawezi kuwa na ushirika katika tendo la ndoa. Familia ambayo haiwezi kuambatana, anaweza akahama chumba, akahama kitanda, anaweza akatelekeza familia, anaweza kutelekeza familia, anaweza kujiua kwa kunywa sumu, kwa kujinyonga na kadhalika. Anaweza kujiua, anaweza kuondoka akaacha watoto. Usifikiri hicho ni kitu kidogo. Tafakari ya Padri Pio kwenye njia ya msalaba, kifungu cha 14, Padri Pio anasema afadhali upendo au kifo. Anasema maisha bila upendo ni mabaya kuliko kifo. Maana yake kwa kukosa kuambatana, kifo kinakuwa kizuri kuliko maisha. Usione watu wanajinyonga, usione watu wanatelekeza watoto, usione watu wanakimbia familia, usione watu wanakunywa sumu. Padri Pio anasema Maisha bila upendo ni mabaya kuliko kifo. Kama unabisha muulize Yuda Iskariote. Alipopoteza pendo, alipofika mahali akaona ubaya aliyoutenda umemnyima kupokea na kutoa upendo, kwake kifo kilikuwa na cha maana na chenye thamani kuliko maisha. Waulize Wahehe, waulize Wahehe wakwambie, waulize Wahehe wakwambie, maisha bila upendo ni mabaya kuliko kifo. Kati ya watu wanaojua thamani ya upendo ni Wahehe. Wahehe wanajua thamani ya upendo, ndio maana wakikosa upendo wanajua wanachofanya. Nenda uwatafute wakwambie. Kamba kwao inakuwa na thamani kuliko maisha. Maisha bila upendo mabaya kuliko kifo. Wewe ambaye hutaki kukaa chini na kuambatana na mwenzako, unamtengenezea mazingira maisha anayoishi hapa duniani kwake yamepoteza maana. Kwake kifo kina maana kuliko maisha, hata kama bado hajafa. Kwa kadiri ya Padri Pio, na mimi naungana naye. Familia ambayo haiwezi kuambatana wanaweza kukumbana na madeni yasiyoisha. Familia ambayo haiwezi kuambatana hawawezi kuwa waaminifu katika swala la zaka na sadaka. Hawawezi kuwa waaminifu katika swala la zaka na sadaka. Hawawezi kuwarithisha watoto wao mila zilizo njema za wazee wao. Familia ambayo haiwezi kuambatana haiwezi kuwarithisha watoto wao mila zilizo njema za wazee wao. Na watoto waliokosa mila zilizo njema watakuwa watumwa hapa duniani. Watakuwa watumwa. Msahau mila ni mtumwa. Mila zilizo njema. Na leo mila zilizo njema za Wahehe sizioni, mila zilizo njema za Wagogo sizioni, mila zilizo njema, mila zilizo njema. Ndiyo, kuna mila mbaya, ziko mila zilizo njema. Watoto wa Kihehe walikuwa na adabu, watoto wa Kisukuma walikuwa na adabu, watoto wa kiume wa Kigogo walikuwa wakitoka jando, wanakuwa na heshima kwenye jamii. Hawa wa sasa hawajulikani ni wa aina gani. Moja ya jambo ambalo makatekista wa misionari tunataka kulitia nguvu sana ni hilo, na tumelifanyia tafiti, tumezunguka nchi nzima kuangalia mila na desturi zilivyoporomoka, na tunakuja na solution. Kwenye senta zetu tutaanzisha malezi ya vijana na watoto, tutengeneze taifa la watu wenye hofu ya Mungu, watu wazalendo, watu wenye maadili, watu wenye heshima. Tuchangie mchango wetu ndani ya kanisa na jamii. Na wewe yako ni kutupa ushirikiano. Huwa napata tabu na kuwaonea huruma sana watu ambao sisi tumepata nafasi ya kushirikisha vitu vidogo na vichache. Kuna baadhi ya watu wanateseka, maskini ya Mungu, na wanaona kama tunachukua nafasi yao. Hatuchukui nafasi ya mtu, sisi tunachangia katika kujenga mwili wa Kristo kidogo tu Mungu alichotushirikisha. Nyie bado mna nafasi ya kufanya mambo mengi makubwa hatujayafikia. Mengi makubwa unayo wewe, sisi tuna kidogo tu, kidogo sana, lakini tunataka kujaribu kukifanya kwa uaminifu. Mungu atusaidie na wewe utusaidie. Mungu atusaidie na wewe utusaidie. Familia ambayo haikuambatana watasusiana kutimiza wajibu, watasusiana kwenye mambo muhimu ya wajibu wa msingi. Kila mtu atamsusia mwenzake. Kwa nini? Hawajaambatana. Familia ambayo haikuambatana watasingiziana, kila mtu atamsingizia mwenzake ni mbaya kuliko yeye, kwa kuwa hamuambatani. Jibu rahisi katika sehemu ya 4 nitakuja kukuonyesha ufumbuzi, nini kifanyike. Mungu na Baba, ninakushukuru.
Sante, sante kwa ajili ya watoto wako. Sante kutupatia nafasi. Sante Mungu kwa ajili ya kila mtu anayefuatilia shule na madarasa yetu. Sante Mungu kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Baba, ninajiweka mikononi mwako na waweka na ndugu zangu wanaofuatilia madarasa wenye nia njema ya kutamani kusaidika na kusaidia wengine. Mungu wabariki, Mungu waongoe, Mungu waponye, Mungu wafungue, Baba na Mungu waweke huru. Nami mtumwa wako mwenye dhambi nisiyestahili, ninakuomba unijaze neema na hekima ninayohitaji kwa ajili ya watu wako, kanisa na taifa lako. Nakushukuru kwa kuwa kila tukuombapo watusikia. Hata sasa kwa ajili ya kanisa, taifa na watu wako umetusikia, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.